Na kama yote mawili yatashindikana, basi nitakuomba unipeleke hotelini ukanipangie chumba kwa siku 7, na pesa zitakazobaki utakata gharama zako za usafiri pamoja na muda uliopoteza kunihudumia, na zitakazobaki utanirudishia ili niangalie maisha yangu upande wa pili.
Huu si mtihani huu? Huyu msichana ni nani na anahitaji nini kutoka kwangu? Ombi lake la kwanza haliwezekani, lakini kama linawezekana vile kwangu haiwezekani, sababu simjui na wala sijui dhamira yake kwangu. Pia linawezekana sababu mimi ni bachelor, sina mke na wala sina mtu wa kuniuliza huyu ni nani. Tatizo litakuja kwenye kulala. Atakubali tulale kitanda kimoja au mzungu wa nne? Maana mimi naishi kwenye chumba kimoja, kila kitu umo umo, utafikiri store. Mtoto mzuri kama huyu sidhani kama atakubali kuishi na mimi geto, endapo nitamkubalia na kusema ndiyo. Ombi lake la pili haliwezekani kwa sababu mimi sio dalali wa kuwatafutia watu vyumba. Na ombi lake la tatu linawezekana, nampeleka hotelini, ananilipa changu na ishia zangu. Na hotelini hapo sidhani kama mabarobaro watamuacha, maana mtoto kaumbika si mchezo. Sasa naamuaje? Karibu. Karibu ujionee mwenyewe, kisha utafanya maamuzi. Kama utapapenda sawa, la usipopapenda basi nikupeleke hotelini kama tulivyokubaliana.
Asante sana.
Ndo hapa ninapoishi. Utaweza kuishi katika mazingira haya?
Mbona ni pazuri tu. Nimepapenda. Na nipo tayari kuishi hapa kama nilivyokuomba.
Kama upo tayari kuishi hapa, karibu. Ulisema unaitwa Agnes, eh?
Ndiyo. Ila na wewe hujaniambia jina lako.
Mimi naitwa Arubu. Ni aruatani sana hapa mjini, hasa kwenye udereva wa taksi.
Nashukuru sana kukufahamu. Na asante kwa kunikubalia ombi langu la kuja kuishi kwako kwa muda.
Usijali, ila kuna umuhimu wa kujua historia yako, maana mimi sikujui wewe. Unaweza ukapatwa na matatizo nikashindwa pa kukupeleka.
Usijali, utanifahamu tu na nitakufahamisha kila kitu kilichonisibu.
Wadogo. Njoo hapo, unashangaa nini?
Wewe ndio. Fanya faster.
Wewe ni mgeni hapa shuleni eh? Kuna utaratibu tuliouweka unatakiwa ufuate.
Taratibu gani?
Umeona wale madenti watatu waliotoka hapa sasa hivi?
Eh, nimeona.
Wametoa nini?
Nimeona kama mwapa pesa hivi.
Eh, huo ndio utaratibu hapa, wezesha na usepe.
Fanya faster.
Yaani mnamaanisha na mimi nitoe pesa?
Unauliza jibu, hebu mpe dawa huo.
Sasa mbona mnanipiga sasa?
Sikia, huu ni utaratibu endelevu. Unatakiwa kutii bila shuruti, la sivyo utalosti. Unafanya nini hapo? Potea. Ondoka, unashangaa nini? Hebu nenda darasani haraka bwana. Jeuri si ndio? Hey! Nimesema haraka madarasani. Haraka!
Hello. Pole sana. Nimeona jinsi washikaji walivyokunyanyasa. Mimi nasoma darasa la pili kutoka hili. Vumilia mshikaji wangu, ndio mazingira halisi hapa shuleni yalivyo. Wale jamani hatari sana. Wanafunzi wote hapa shuleni wanaogopa. Na ule ndio utaratibu alituwekea na wote tunatekeleza. Ila nakushauri, huo unaficha pesa zako sehemu yote unajua wewe. Ubakiwe na buku au jero kwa ajili ya kuwapa wale jamaa. La sivyo, kila siku watakuwa na kusachi. Nimekwisha. Yule mshikaji lazima atanimaindi tu. Kwa kitendo cha kuniona nimesimama na wewe hapa. Da. Lakini poa tu. Wacha niwe darasani. Tutaonana baadaye.
Tulia kama ulivyo, takudhalilisha washikaji wote ndio na mimi je. Nini? Chomekea. Mnatembea mifukoni hamna hata hela. Ulikuwa unamwambia nini ule fala?
Hapana kiongozi.
Ulikuwa unamwambia nini ule fala?
Nenda kumtadharisha Junior.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Nilimwambia awe makini na afuate utaratibu wote hapa shuleni kwa sababu wewe ni kiongozi wetu. Lazima tufuate yale yote ambayo wanatuelekeza. Kama mimi nakuheshimu sana Junior.
Alijibu nini baada ya kumwambia hivyo?
Aha.
Alijibu nini?
Yaani niliogopa sana katika kunipigia magoti mimi. Nikamwambia wewe vipi? Wewe fala ni? Unanipigia magoti mimi kwani mimi kiongozi? Wewe vipi?
Safi sana. Ajenda ofisini kushtaki?
We thubutu. Tena nilimtahadharisha kuwa akitaka kuhatarisha maisha yake aende ofisini kwenda kushtaki. Akasema hapana, sitakwenda ofisini. Siendi.
Poa, oya, sikilizeni. Kuanzia Jumatatu kila mtu anatakiwa kutoa buku na sio jero tena, sawa?
Sawa.
Sawa?
Amesemaje?
Jumatatu natoa buku buku, sio jero jero tena.
Zingatia hiyo kauli.
Tuanze kuni washikaji.
Hivi washikaji, uonevu utaisha lini? Eh? Hivi kwa nini tusianzishe umoja tukapambana na wale washenzi? Eh?
Mimi mwenyewe nimechoka, mimi mwenyewe nimechoka. Kweli.
Mimi naona bora tuanzishe umoja.
Ya, unachosema ni kweli. Lazima tuanzishe umoja, mradi tuweke chini yetu sisi.
Jamani, sikilizeni. Kama Mnataka kufanya huo umoja wenu, fanyeni nyinyi wanaume peke yenu. Sisi wengine ugomvi hatuwezi. Kilichonileta mimi hapa ni elimu na sio ugomvi.
Tifa unasemaje?
Niko tayari kutoa hizo 500 sijui shilingi 1000 mradi masomo yangu yanakwenda. Nadhani tumeelewana.
Humu darasani ndio maana mimi nikaongea kuna usaliti. Mmoja wapo ni Tifa. Ndio. Na inavyoonekana kwamba pale hapo nilipokuwa naonewa Tifa alifurahi.
Kila mtu ameletwa na mzazi wake kwa ajili ya elimu.
Mama. Mama. Mama.
Be, nani? Hansi.
Ndio.
Nakuja. Pole na shule.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba. Vipi, njaa inakuuma sana?
Ah, hapana, sio sana.
Namalizia kupika. Muda sio mrefu chakula kitakuwa tayari. Hebu niambie, unaionaje shule uliohamia?
Ah, sio poa sana.
We mtoto, mbona unashangaza?
Kwa nini?
Leo tu ndio kwanza umekwenda kuripoti shuleni? Hujazoea hata mazingira yake. Alafu unasema kuwa shule sio nzuri, sio poa sana. Una maana sio nzuri au?
Ndio.
Huko sasa kudeka. Umeshakuwa mkubwa sasa. Unaelekea kwenye utu uzima. Utahama shule mpaka lini? Eh? Shule ile ya kwanza kweli hata mimi nilikuwa naumia sana.
Ilikuwa mbali, lakini sasa hivi dakika 10 tu unakuwa tayari ushafika shuleni.
Tatizo lako mama, huelewi.
Sielewi.
Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi, naona unaingia kimya kimya, hata husalimii. Vipi?
Ulisema kwamba ukiwa mazoezini mtu asikuongeleshe, kwa hiyo nimeheshimu agizo lako baba.
Okay. Unaionaje shule uliohamia sasa hivi? Naamini sasa utasoma vizuri, si ndio?
Ndio.
Ni kweli ile ya kwanza tuliokuhamisha ilikuwa iko mbali sana, si ndio?
Ni kweli baba.
Lakini naamini sasa hivi uko karibu na shule na utasoma vizuri, si ndio?
Ni kweli.
Sawa. Ni wacha nikajimwagie maji mara moja.
Ha! We mtoto mnafiki.
Kwa nini?
Babako amekuuliza umemwambia nini na mimi uliniambia kitu gani?
Mama, hebu niache kwanza.
Ha!
Fanya fasta.
Yaani unamaanisha na mimi nitoe pesa?
Unauliza jibu, hebu mpe dawa huyo.